Majina naitwa Charles Bikoro Wambura. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi chetu ambacho tumekiunda kwa majina kina ni Umoja wa Wafanyabiashara Walemavu Tarime, kifupi UWAWATA. Tubuni miradi ambayo tumeona kwamba kwetu inaweza ikawa ikatusaidia hata kwa ajili ya kujipatia kipato na kuweza kuendesha maisha yetu. Miradi hiyo tumebuni kuunda miradi mitatu kwa pamoja. Mradi wa kwanza tumefikiria kilimo. Asilimia kubwa ya Watanzania tunategemea kilimo. Na kilimo sio kwamba tutashika majembe tuanze kulima sisi, hapana. Sisi pamoja kuwa ni walemavu, lakini ni vitendea kazi tu. Kwa hiyo ndio maana tumeona tukipata vitendea kazi na uwezeshwaji tunaweza kuendesha mradi wa kilimo ambao tumesha kuubuni, lakini pia tukaona pia kwa mawazo kwa pamoja, tukiona kwamba tunaweza tukapata duka la kuuza nafaka, tukifanya biashara nafaka, kuuza mchele, maharage, mtama, ulezi na kadhalika na vinginevyo. Kwa hiyo tukabuni kwamba tupate mashine mbili kubwa zenye uwezo wa kusaga mashine nafaka. Kwa hiyo kwa pamoja tulifikiria miradi hiyo, tukiona ni vema inaweza kusaidia, lakini sasa katika miradi hiyo inahitaji fedha. Tukaona ni vema tuiombe jamii, wasamaria wema na wenye moyo safi wa kuweza kutupushi, kutusaidia. Sisi tunahitaji kamtaji, tukishapata hivyo vitu tutafanya mradi huo, tutakuwa tunajisimamia wenyewe pasipo mashaka yoyote. Ni kweli kwamba fedha wanasema 2% ya watu wenye ulemavu kwamba unaweza kwenda kupata mkopo. Wakati mwingine unafikia pale kama mkiwa kama kikundi, changamoto iliyopo, tunapata changamoto nyingi sana. Unaweza mkaunda kikundi mkafika pale mkaambiwa lazima muwe na biashara. Kama hakuna biashara, unatembea mwezi kupata mkopo wa halmashauri. Sasa tunakuja kwa jamii kuonyesha kwamba sisi kikundi ambacho tumeunda tuko vizuri, tuna mawazo mazuri, tuna nia njema. Lakini pia tutakapokuwa tumeanza miradi hiyo, tukapoiendeleza, hata wenzetu waliopo chini wataona kwamba wataiga mfano. Ndio maana tumeamua kusema sisi tunataka tuwe mfano na chachu katika jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tumeamua kwa kweli harambee hii ili tuifanikishe, na kwa pamoja sisi tumeweka mawazo yetu, lakini tukaona ni vyema tunapoomba harambee tumeweza kujiandaa kusema tuombe kwa jamii ili harambee, kuomba wadau, wasamaria wema na viongozi na taasisi watakaogusa rasmi awe ni mkuu wa wilaya ya Tarime. Kwa hiyo tarehe 15.
Kwa majina ninaitwa Esther Mungasu Ikenga, ni mkazi mtaa wa Itebe, kata ya Nkende. Hivyo tunaomba wadau ambao tutakaowaomba watusaidie tuweze kujiendeleza na miradi huu ambao tumebuni kwa ajili ya kazi ambayo tutaifanya na kupata pesa na kuepukana na kuombaomba. Hivyo mtushike mkono tuweze kupanua biashara yetu huyu ya mradi huu ambao tumebuni.
Kwa walemavu kwa kweli tuna changamoto nyingi, kwa sababu unaweza ukawa na shida, shida yako ukimweleza mtu anakuambia hizo ni shida zake. Kwa hiyo walemavu tumeamua kuunda kikundi hiki ili changamoto zetu ambapo hata zipungue kidogo.
Naitwa Esther Mara Mantago, ni mkazi wa Itebe. Tumeamua kuunda kikundi hiki cha walemavu. Tuna shida sana, tunapata changamoto kubwa ambao hatuna uwezo, lakini tumeamua kukiunda kikundi hiki tupate wafadhili na wenzetu waweze kutusaidia maisha yetu yaweze kuendelea. Kane na tabia ya watu kutuma watu wanaombaomba wenyewe wanachukua hela, lakini sisi hatuwezi kupata. Ndio maana tumeamua kuunda kikundi hiki waweze kutusaidia tuondokane na umaskini.